Tunaiangalia hutuba ambayo inaitwa hutubatul wadaa, hutuba ambayo aliyoitoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama fi wadin Arafatin, katika viwanja vya Arafa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hutuba ambayo ilikuwa ndiyo hutuba ya mwisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hutuba hii ndiyo hutuba ya kwanza iliyokuja kuainisha na kubainisha, lakini pia kuweka misingi ya haki za kibinadamu ndani ya Uislamu, za haki za kibinadamu na usawa katika ulimwengu ambao tunauishi, ulimwengu ambao aliyadul ulya, mkono wa juu, liman yamliku teknolojia wal maalumatin wal asila wal asliha wa quwwati al askariya, katika ulimwengu ambao mkono wa juu na sauti ya juu anao yule ambaye anayemiliki teknolojia na nguvu za silaha na nguvu za kijeshi. Ulimwengu ambao umekuwa ukitengeneza silaha nzito, lakini si silaha hizo ni kwa ajili ya kuwawinda wanyama, bali silaha hizo ni silaha ambazo lengo, shabaha na madhumuni ni kuwinda na kuwateketeza binadamu wenzetu. Lakini tunaishi katika ulimwengu ambao tumepoteza watu wengi na tija ya vita ambavyo vinaanzishwa na mabeberu na baadhi ya mataifa makubwa kwa lengo la kutaka kunyonya rasilimali zilizopo katika mataifa dhaifu. Lakini tunaishi katika ulimwengu ambao watu, watoto pamoja na wanawake wamekuwa wakishirikishwa katika vita, ilhali kikanuni hawatakiwi kushirikishwa katika vita hivi. Ukizingatia vita ya kwanza ya dunia iliyoanza takriban mwaka wa 1914 ilipoteza wanawake peke yao takriban wanawake 400,000 katika kundi la wanawake 500,000 ambao waliokuwa wamejumuishwa katika vita hivyo. Lakini pia katika vita kuu ya pili ya dunia ilipoteza takriban watoto milioni 1 na zaidi ambao walifariki na kupoteza maisha na tija ya mataifa yao kugombana na kupigana kwa sababu za kisiasa na kutafuta superpower duniani. Lakini mnamo mwaka wa 1945 baada ya vita hivi kumalizika, ndipo Baraza la Umoja wa Mataifa lilikaa chini na kuona kwamba ipo haja ya kutunga kanuni maalum kwa lengo la kuhifadhi jinsia ya mwanadamu ili isije kuathirika na vita baada ya vita hivyo. Lakini ukiangalia nadharia ya Uislamu kupitia Hijjatul Wadaa, hija ambayo ilikuwa ni hija ya mwisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kwa kupitia hutuba ambayo mfano wa hutuba hiyo ilitolewa katika siku mfano wa siku ya jana, ambayo hutuba hiyo ndiyo hii ambayo tumetoka kuinukuu baadhi ya vipengele.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ambavyo vinaonyesha wazi kwamba Uislamu ndiyo dini ya kwanza kuja kuelezea mfumo wa uhai na thamani ya maisha ya mwanadamu na jinsia ya mwanadamu katika dunia hii, lakini imekuja kuelezea mfumo wa haki na kuasisi haki za kibinadamu ndani ya dunia hii. Ndiyo maana kuonyesha kwamba haki ya kuishi kabla ya Umoja wa Mataifa kupitisha kwamba ni haki ya binadamu kuishi, tayari Uislamu umekwisha eleza kwamba ni haki ya mwanadamu kuishi katika dunia hii. Ndiyo maana katika hutuba hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alianza kwa kusema ayuhan nasu, enyi watu, bila kubagua rangi, bila kubagua dini, bila kubagua kabila, bila kubagua maeneo, bila kubagua taifa, kwamba taifa fulani ndilo lina haki zaidi ya kuishi kushinda mataifa mengine, kwamba litumie nguvu zake kwenda kuwaua wengine ili wao wapate nafasi ya kujitanua katika ulimwengu huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kwa kusema ayuhan nasu, akusema ayuhal muslimun wala ayuhal mu'minun, kwamba enyi Waislamu, kwa maana akawabagua kwamba wao ndio wana haki zaidi ya kuishi bila watu wengine ambao ni wa dini nyingine, bali wote tunatakiwa tuishi kwa sababu wote ni binadamu. Ndiyo maana hata katika hadithi nyingine anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man amana dhimmiya, yeyote atakayempa amani akamwaminisha yule ambaye siyo Muislamu lakini anaishi katika jamii ya Kiislamu, anaishi katika daula ya Kiislamu, akampa amani kwamba wewe utaishi hapa kwa amani, halafu baadaye akazunguka fakatalahu, akamuua, basi mtu huyo fa ana bari'un minhu walau kana almaktulun kafira. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yeyote atakayefanya kitendo cha namna hiyo, basi mimi niko mbali naye, hata kama yule aliyeuawa ni kafiri, kwa maana anaupinga Uislamu au anaupinga utume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii inadhihirisha kwamba binadamu haki ya kwanza ni kuishi bila kujali dini, bila kujali rangi, bila kujali maeneo yake, kwamba wote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuko kitu kimoja, wote tunatakiwa kuishi. Lakini jambo lingine katika hutuba hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anachohimiza huwa haqul amni, ni haki ya usalama na amani, kwamba wote tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunatunza amani ya taifa letu, tunatunza amani ndani ya dini yetu, tunatunza amani nje ya dini yetu, lakini pia tunatunza amani ndani ya familia zetu, tunatunza amani ndani ya jamii ambayo tunayoishi. Na katika kutunza amani, bimaana tunatakiwa tulinde kila aina ya sababu ambazo zinazoweza kupelekea amani kutoweka ndani ya taifa letu, amani kutoweka ndani ya jamii yetu, amani kutoweka ndani ya familia zetu. Kwa maana nyingine, tukinzane na nadharia ambazo zinazoanzishwa kwa lengo la kutaka kupotosha au kupoteza au kuharibu amani hii ambayo tulionayo, kwa mazingatio kwamba idha fuqidatil amni, amani itakapokuwa imekosekana, basi hakuna jambo lolote ambalo linaloweza kufanyika. Hatuwezi kukutana katika eneo kama hili. Na nyinyi mnajua kilichotokea katika taifa la Rwanda mwaka 1990 kuja mpaka 93, kwamba amani ilikosekana. Fakana laisa hunaka tamyizun baina alqabila walqabila, pakawa hakuna baina ubaguzi kati ya kabila moja au kabila nyingine, au watu fulani, labda viongozi wa serikali na viongozi wengine, bali wote walikuwa katika janga la aina moja, na watu wengi ilipelekea kupoteza maisha yao.
Lakini pia tunalolipata katika Hijjatul Wada kwamba wote binadamu ni kitu kimoja. Wote Waislamu ambao tumetoka hapa kwenda Maka na wale ambao tuliobakia katika maeneo yetu, madam tumeshikana katika ibada hii adhimu ya kuadhimisha na kudhalilika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hakuna aliye mbora juu ya mwingine, hakuna ambaye ana haki juu ya mwingine. Ndio maana ukiona ukifuatilia kwamba kule vazi kubwa ambalo wamelivaa ni vazi leupe, maana yake inatukumbusha kwamba kullukum adamun wa adamu min turabi, wote ni watoto wa Adam na Adamu ametokana na udongo. Maana yake na sisi tutarejea katika udongo. Lakini pia inatukumbusha kwamba wote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuko sawasawa. La fadlun arabiyin ala ajami, hakuna fadhila ya Mwarabu juu ya mtu ambaye ni Muajami, wala al-abyadun ala al-aswad, wala mtu mweupe juu ya mtu mweusi, bali wote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kimoja. Ayuha al-ikhwa, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waaminio wote ni ndugu. Kama wote ni ndugu, basi tuendelee kushikamana katika udugu wa Uislamu, tuendelee kushikamana katika umoja wa Kiislamu, tuendelee kushikamana katika muungano wa Kiislamu. Asitokee mmoja wetu akajiona yeye ni bora kumshinda mwingine. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم من أربعة الكرام، أولهم سيدنا أبو بكر الصديق، وثانيهم سيدنا عمر بن الخطاب، وثالثهم سيدنا عثمان بن عفان، ورابعهم سيدنا علي بن أبي طالب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، ونتوب إليك يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا بعدها تفرقا معصوما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقيم الصلاة.